Kwa kumchapia makofi na vigelegele. Namshukuru Mungu kunipa nafasi kuja hapa Majimoto ili tuendelee kuelekezana, kutiana moyo, kufarijiana katika safari ya kwenda mbinguni. Hii haina kufuzu, haina maarifa ya kibinadamu wala ujuzi wala usomi, isipokuwa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu ndipo twaweza kukidhi. Haleluya, asante. Mimi niliingilia parishi hii ya Majimoto, nilitoka Ufipa ya hapo Mamba, lakini nyumbani nilikozaliwa ni Sumbawanga vijijini, parishi ya Jangwani, kijiji cha Mpwapwa. Huku niko kwa ajili ya kazi ya Mungu. Niliingilia hii parishi ya Majimoto, nilikuwa tawi dogo la hapo mashariki Maduru, na tukamtumikia Mungu pamoja na ninyi, japokuwa wengi siwakumbuki na ninyi hamnikumbuki. Ni wachache tu ninaowakumbuka na ni wachache wanaonikumbuka pia. Mungu awabariki pia waimbaji wote ambao mmesimama kutoa huduma hapa. Mungu awabariki sana, awazidishie, muendelee kupanda viwango zaidi na zaidi, ili kumtukuza Mungu, kumpa utukufu, kumwimbia na kuvuta uwepo wa Mungu, ili tutembee naye katika maisha yetu tukiwa hapa duniani. Haleluya! Tushangilie Mungu kwa uimbaji wote uliopita mahali hapa. Yesu asifiwe. Nimekuja hapa kihuduma kama alivyotangulia kusema baba yetu mchungaji kiongozi wa misheni. Nimekuja hapa rasmi kwa ajili ya kwaya moja ambayo inajua taarifa zangu kuihusu, na mchungaji kiongozi wa misheni amesema baada ya ibada hii mbaki ili tupeane mawili matatu kuhusu kazi ya Mungu mnayoifanya hapa Majimoto. Haleluya. Yafuatayo ni mafundisho ya neno la Mungu kwa ujumla. Tufungue kitabu cha Ufunuo, tusikilize neno la Mungu linahusu nini. Kitabu cha Ufunuo tutasoma sura ya kwanza mstari wa 9 tutafika 11. Lakini kichwa cha somo, Yesu asifiwe. Kichwa cha somo ni kuishi na Mungu. Karibu uliyepata unisomee hapo. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 uishie 11.
Neno la Mungu linasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Ndiyo.
Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Amen.
Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hayo ndiyo aliyoambiwa Yohana. Tunasoma kitabu cha Ufunuo hiyo sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 11.
Tunaona Mungu alivyohusiana na mtumishi mmoja aitwaye Yohana. Huyu mtumishi alikuwa kisiwani Patmo, amewekwa huko kwa ajili ya mateso, ili ateswe na watu ambao hawamwabudu Mungu. Alikuwa huko. Tunasikia jinsi alivyotusomea msomaji kwamba Yohana huyo akaingia katika ulimwengu wa roho, akaanza kuelekezwa mambo ambayo wanatakiwa kupewa makanisa yaliyokuwepo kipindi kile. Yesu asifiwe. Alipewa ujumbe kwa makanisa saba ambayo yalikuwa katika Asia ndogo, kwa sasa tunaweza kusema Uturuki. Hicho ni kipindi ambacho Yesu alikuwa ameshaondoka, wamebaki wanafunzi wa Yesu peke yake na wameandamwa, wanateswa kweli kweli. Sasa ilikuwa imefika zamu ya Yohana kuteswa. Alikuwa amepelekwa kisiwani Patmo ili kuteswa huko. Mungu akamfunulia huko ujumbe wa makanisa yaliyokuwepo kipindi kile. Kila kanisa lilikuwa na ujumbe wake. Haleluya. Niseme kwamba Mungu kila wakati ana ujumbe wa ukweli kwa kanisa lake. Kila wakati Mungu, kila wakati au kila mara Mungu ana ujumbe wa kweli ambao hutaka kuzungumza na watu wake au na kanisa lake. Kama ilivyokuwa kipindi cha Yohana, alianza na kanisa la Efeso. Mungu anamwambia akiwa ameingia katika ulimwengu wa roho, akiwa rohoni, anaambiwa Yohana kwamba kwa kanisa lile lililoko Efeso liandikie haya yafuatayo. Akayaandika, akaituma message kwenda kwa kanisa husika ambalo ni la Efeso, na kwa kanisa lingine pia, Pergamo, Tiatira mpaka Laodikia, makanisa saba. Kila kanisa lilikuwa na ujumbe wake. Yesu atusaidie. Rudi sasa kipindi cha nyuma, kipindi cha Agano la Kale, kipindi cha sheria. Mungu alikuwa anamtumia mtumishi wake Musa kwamba ni lishe gani ambayo inatakiwa kwa wakati husika kwa ajili ya wana wa Israeli. Mungu anamwambia Musa, njoo huku mlimani. Musa anaenda mlimani, anaenda kupewa maelekezo, maagizo na sheria. Wakati mwingine anapewa amri ili kulipelekea kanisa, ili kuwapelekea wana wa Israeli. Hawawezi kujiongoza kwa akili na maarifa yao, wanahitaji kuongozwa na Mungu. Haleluya! Leo huwezi kufaulu kwenda na Mungu, kutembea na Mungu, kuishi na Mungu katika dunia ya leo. Kwa akili na maarifa hutaweza na huwezi. Haleluya. Riteshe tarawasaikano aiti pitete deskiti halebasoriana wakushtati ili pite hii harabostiti. Yesu anawaambia wanafunzi wake, siwezi kuwaacha kama vile watoto yatima, lazima niwaachie mwongozo, kiongozi, msaada, mwongozaji atakaye kuwa contract wa kucontrol mienendo yenu, maisha yenu, namna ya kuishi hapa duniani. Yesu kwenye Biblia wakati mwingine anasema kwamba yeye Yesu ameushinda ulimwengu. Anasema ninyi nanyi jipeni moyo. Yesu anasema nimeushinda ulimwengu na mambo yote, ninyi nanyi, anawaambia wanafunzi jipeni moyo, maana hawawezi bila Yesu.
Yesu anasema jipeni moyo, kama mimi nilivyoshinda ulimwengu, nanyi mtaushinda. Tumeombewa na Yesu. Wanafunzi wa leo, kanisa la leo, tumeombewa na Yesu, tunaelekezwa na Yesu, lakini pia tumeachiwa mwongozo, tumeachiwa Roho Mtakatifu. Hatujaachwa kama tulivyo. Yupo Roho Mtakatifu ambaye ni utendaji wa mwisho katika sekta tatu za utendaji wa Mungu. Hili ni Bridget ho riatasakarabakushatibo hili ni meridaskitibo halawasakamuka. Katika kipindi cha kwanza alitumika Mungu kama Mungu kipindi cha sheria, akawaongoza watumishi wake taifa la wana wa Israeli. Katika kipindi cha pili ameshuka mwanaye Yesu Kristo, amewacha utukufu mzuri sana kule mbinguni ili aje atuongoze, atuokoe sisi na dhambi zetu hapa duniani. Yesu alipokuwa hapa duniani aliwaongoza wanafunzi wake kwa namna nyingi, akawaponya watu, akahubiri, akafundisha. Siku zake zikaisha, akaondoka. Tuko kipindi cha mwisho cha utendaji wa Mungu wa mwisho, kipindi cha Roho Mtakatifu ambacho huyo ndio kiongozi wetu wa sasa. Huyo ndio contract wa kila huduma,